Tuendelee kupigania taifa letu bila kuchoka. Huyo kikojozi Samia anahitaji kujua kwamba hata sisi ambao sio wanasiasa tumeumia kiasi gani. Kikwete ujue ni aibu, ni aibu, ni aibu kwa taifa sana. Aibu kwa taifa, kwa nyie, hasa Kikwete, umejivulia heshima yote ambayo ulikuwa nayo kwenye nchi. Yaani kila mtu anakuona sasa hivi wewe ni kansa ya taifa. Kikwete na Samia, nasema tena, nyie ni kansa ya taifa. Muache hizo tabia za kupeana peana vyeo na kuifanya nchi kama za baba zenu na mama zenu, muache. Alafu unaosema kwamba mimi sinaongea maneno makali, mnajua toka uhuru mpaka hapa tulipofikishwa, kitu anachokifanya hao watu, kitu anachotufanya ni hiyo vitu wanavyofanya, wangefanya kama miaka 60 nyuma. Sasa hivi kuanzia uchaguzi kila kitu kilikuwa kiko live. Sasa mambo ya kuficha kila kitu, hata miaka 70 haikuwa hivyo kabla tujazaliwa, haikuwa hivyo. Kwa miaka sasa hivi 2025, miaka sasa hivi watoto wa 2020 mnawajua, miaka tunayoenda ilikuwa ni miaka ya kuonyesha kila kitu live. Yaani CCM angekuwa anafanya vitu vya namna hiyo, nani angewapinga? Nani angewapinga? Wanafanya vitu yani wanakuwa tofauti hivyo. Lakini sasa hivi kila kitu gizani, gizani, gizani. Huo usherati na ushetani tutawanyosha, na tutawanyosha kwa maneno makali sana. Ndicho mlichokitaka. Mimi hakuna kitu ambacho nilikuwa namheshimu Kikwete, nilikuwa namheshimu sana. Yaani Kikwete sio kumheshimu tu, ninampenda, nilikuwa nampenda sana. Sana sana sana. Lakini hicho cha kuwa amestaafu, halafu tena anakuja tena kwenye urais, anavuruga amani. Nini? Ujambazi, ufisadi, uuaji na kila kitu na Samia wake. Too bad. Acha tabia zako za kipuuzi mara moja. Tuna wewe. Muache tabia zenu nyoko nyoko.